Refresh.
Shishi Baby pamoja na mume wake Romy 3D wamepita leo kwenye Refresh. Well, Shishi ana kazi mpya guys, inaitwa Mama Ntilie. I'm hoping sio mpya sana kwenye masikio yako au macho yako, lakini ukisikiliza vizuri Mama Ntilie alafu ukasoma comments za mashabiki, wengi wanadai vijembe ni vingi sana kwa Uchebe, vingi mno, akisimama kama ex-husband.
Kila mwenye kijembe akichukua kijembe chake akiweke ndani na akivumilie.
Akivumilie.
Akichukua akiweke na akivaa.
Kinawahusu.
Itawahusu, ni kweli. Mimi havinihusu na wahusu wao. Sina habari alafu.
Yeah, lakini tumeona Mange Kimambi ambaye kwa upo tofauti naye ameposti na kwa comment.
Mimi sina mtu yoyote ambaye na beef naye kwenye maisha yangu. Mimi ni mtu wa upendo kama unavyoniona. Napenda raha, napenda kufurahia, napenda kuenjoy maisha yangu. Sipendi kuweka vifundo kwenye maisha yangu. Ndio maana unaona mimi napatana na kila mtu.
Pia Uchebe pia aliposti mara mbili. Ana bodi, watu tunatafuta hela, yeye kazi kutengeneza bodi. Umechukuliaje posti yake? Amesema amekusupport.
Nimeona tu kama shabiki ambaye anakubali mziki.
Ila speaking of Uchebe pia, anaonekana bwana Uchebe bwana siku hizi ni mtu ambaye anataka sana ukaribu na wewe kwa sasa, kwa sababu tunaona akikutajataja sana kwenye mambo yake, kwenye interviews, akipost labda na vitu kama hivyo. Wewe una lipi la kuzungumzia?
Hapana. Bado sijafika huko. Yeah.
Kitu asitegemee kabisa huo karibu.
Mimi sitaki ukaribu na ex yangu yoyote. Yeah.
Kwa nini?
Sihitaji tu kwa sababu ukileta ukaribu utaleta mambo mengine mengi. Yeah. Kwa sababu mimi tayari na familia yangu nyingine. Yeah.
Bwana Romy inakuwaje?
Poa, niambie ndugu yangu.
Kama ka tumeona Uchebe alivyoposti ile ngoma. Anaisupport sio na nini. Watu wengi pia wakakutagi wewe. Wakasema unajisikiaje mtu anaposti vile kumsupport mke wako ikiwa kama tayari ushamuoa.
Mimi kwa kweli sijajisikia vibaya. Nimejisikia vizuri kwa sababu mziki mzuri huwa haujifichi. Unajua hata kama mtu umpendi au una beef naye, ila kama anaimba vizuri nyimbo yake utaimba hata kama chooni. Sio, umeelewa? Hata kama kimya kimya, ukikaa mbele za watu utajifaa vipi? Kwa hiyo ameamua kuonyesha hisia zake kama nyimbo ni nzuri and all that. Kwa hiyo mimi sijachukulia vibaya hata kidogo.
Ila mume wa Shilole pia Romy 3D yupo pia leo na alidai kuwa na mpenzi star ni kazi sana. Moja kati ya kauli zake alizowahi kutamka ni kwamba kuwa na mpenzi superstar ni kazi sana. Walimwengu wakaenda mbali sana hadi kuhisi labda unapigwa matukio na dada yetu Shilole, ndo maana unaamua kuzungumza vitu kama hivyo.
Kazi yake ni kwamba yani hapo unavyomuona Shishi, kila mtu anahisi anamjua Shishi. Sijui umeelewa? Alafu huyo mtu pia anahisi Shishi anamjua yeye. Sijui kama umenielewa? Kwa sababu yeye ni star, kwa sababu anaonekana kila saa. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanampenda, wanamfatafata. Yaani kwa kweli usumbufu ni mwingi sana. Yaani sometimes mtu unakaa unawaza lakini unaona anyway. Kwa hiyo kuna muda inabidi kidogo unatoa ya moyoni. All in all tuko vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mimi napenda kila mtu ambaye anasupport muziki wangu. Na hata yeye anaposupport muziki wangu, which means ananikubali sana.
Neno lolote moja kwake.
Aendelee kunisupport na anajua kwamba mimi nilimshamsupport, ndio maana watu wakamjua.
Ndio umefanya awepo hapo.
Yes, analitambua hilo. Yeah.
Tunashukuru.
Refresh.